Wafanyabiashara wa maduka makubwa waliogoma kufungua biashara zao siku hii leo wamesema kuwa hawatafungua maduka hayo mpaka watakapokaa chini na serikali kutatua kero zao siku ya kesho na kupata mwafaka wa kero zote za kikodi. Wakiongea na Ayo TV wamesema kwa sasa bado hawapo tayari kufungua maduka na hao wenzao waliofungua maduka yao ni wao, kwani katika safari si wote watakuwa njia moja na msimamo mmoja.
Jina mimi naitwa Jackson, ni mfanyabiashara wa Kariakoo. Leo ni siku ya pili tuko hapa, tumeungana na wafanyabiashara wenzetu. Kikubwa ni kwamba tuna madai ambayo mengi yameshakwisha kuzungumzwa na tumeona bado hayajafanyiwa kazi. Kwa hiyo tumeona ni busara kwanza kuto kuendelea na biashara na badala yake tuipe nafasi serikali. Wameahidi kesho watakutana na sisi kwa ajili ya kuweka sawa haya mambo, kuona tunafikiaje suluhisho. Kwa na sisi kwa umoja wetu tukaamua kwamba tusiendelee na biashara kwanza mpaka pale ambapo kero zetu zitasikilizwa na yale ambayo tunayahitaji yatafikia tamati, kwa sababu hii nchi ni yetu sote na sisi ni vijana. Hamna mtu ambaye alitushawishi kufanya biashara. Watu wote unaona wanafanya biashara ni kwamba wameamua wao wenyewe kufanya biashara. Kwa serikali ina wajibu wa kutusikiliza nini ambacho tunataka, nini ambacho tunakilalamikia, kwa sababu sisi ndio walipa kodi na wao wanaendesha serikali kwa kutumia kodi zetu sisi wananchi. Serikali yoyote ni ile serikali ambayo inasikiliza watu wake, na sisi kama wananchi ndio ambao tunaweza tukaisemea serikali. Na sisi kwa umoja wetu tumeamua mpaka pale ambapo serikali itaamua kusikiliza madai yetu ndipo ambapo tutaamua kuendelea na biashara. Tofauti na hapo tutaendelea kusubiri, maana tumechukua likizo ya muda mfupi.
Chukua likizo.
Yeah.
Tumeona baadhi yenu wamefungua, wale nyinyi hamjashirikiana nao au wamewapinga?
Katika mapambano hili jambo sio dogo, wewe mwenyewe mtangazaji utakuwa shahidi, ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Kwa katika mapambano haya, kwanza wao sio wengi, ni watu wachache ambao hawajaangalia maslahi ya wengi, lakini sisi ambao tumejaribu kuangalia maslahi mapana ya kesho yetu, ambao tunajua kabisa kulingana na mifumo hii iliyopo hatutaweza kufikia malengo, tumeamua kuchukua maamuzi haya na tuna amani kwamba tumefikia sehemu nzuri na tutafanikiwa.
Kwa upande wetu sisi biashara kwa kweli imekuwa ni tatizo sana. TRA wamekuwa hawapo upande wetu. Wamekuwa wanatufanya sisi biashara zetu zinakosa uhuru, yani kiasi kwamba tunapoamua kufanya biashara tunakuwa kama vile tunafanya madawa ya kulevya. Yaani biashara ukikaa kidogo TRA huyo, ukikaa kidogo TRA huyo. Store sasa hivi wamefikia stage hadi ya kwenda store wakague kuna nini. Sasa kama madukani pia wameshindwa mpaka store wanafika. Kikweli TRA wamekuwa sio watu rafiki kwetu kwa upande wa biashara. Sisi tunaiomba serikali ikae inafanya biashara vizuri ili swala litatuliwe, sio tu liongelewe hadharani kwamba tumetekeleza au tunatekeleza. Tunataka waje hapa watuambie kabisa ili swala limeisha na halitojirudia. La sivyo tutaendelea na mgomo, kwa sababu wao wanaongea tu kwamba swala hili limeishia hapa, tutaongea na wafanyabiashara, wakati sisi shida zetu ziko hapa Kariakoo. Wanapoenda huko Magogoni huko wanatuachia shida. Tunataka waje hapa wazungumze kwamba hizi biashara kwa kweli hili tatizo limeisha na halitojirudia. Hicho ndio tunachotaka.
Wale maagizo ya jana waziri mkuu, unaona yanatekelezeka kweli kwa watu wenyewe wa TRA?
Kwa waziri mkuu alichoongea inaweza akatekelezeka au asitekelezeke, maana wao ni umoja wapo ya serikali yenyewe, au TRA wapo serikalini na waziri mkuu yuko serikalini. Kwa hiyo tunachotaka sisi biashara zetu zifanyike hapa kwa amani kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma cha Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete. Biashara hii, haya mambo yalikuwa hayapo. Yamekuja hivi karibuni, tunateseka. Ukikaa hivi hata huna uhuru wa biashara. Ukikaa dukani kidogo unaogopa, hata mteja akitoka nje unaogopa, sijui akakamatwa na TRA. Kwa sababu unaweza ukafanya biashara, unauza kitu kimoja kina faida 1000. TRA akienda huko nje akimkamata faini milioni 4. Sasa hapo tumefanya nini? Kwa kweli sio sawa. Yaani kwa kweli hatuwezi kuvumilia hili swala, lazima litatuliwe kwanza, sisi ndio tufungue maduka. La sivyo hatuwezi kufanya hivi kweli.
Na mambo mengine, hili swala hata mimi naunga mkono kwa asilimia 1000 yani mgomo uendelee mpaka pale TRA watakapoacha kusumbua, kwa sababu sisi unapokabidhiwa mzigo na mteja kutoka kwa bosi na upeleka kago, yani unapopakia ule mzigo unakuwa kama jambazi, yani kama umebeba jambazi. Kwanza akili inavurugika kabisa kabisa unapokuwa unaenda kago, kwa sababu mwenye mzigo anakutegemea wewe umfikishie mzigo wake.
Mwenye duka na kutegemea wewe pia umfikishie mzigo wako, na wewe inatakiwa ulinde mzigo ule ufike. Kwa hiyo unapokutana na TRA inakuwa ni vita, inakuwa ni vita kabisa. Kwanza wameongezeka TRA vishoka ambao hao sio TRA, yani ni vishoka ambao wanafuatilia, wanajua kabisa yule tukimkamata tukosi 500,000. Yani vyovyote itakavyokuwa tukimkamata tukosi 500,000. Kwa hiyo unakuta mtu unakimbia, kwa mfano mimi naendesha guta, unakimbia na guta, unakuta anakusinga mbele, akisha kusinga mbele anakuuliza umebeba nini? Unamwambia bwana, nimebeba nguo. Beba nguo, risiti ziko wapi? Unamtolea risiti, hizi hapa risiti. Anakuambia risiti ndogo, yani hajui zile nguo, kwanza hajui nguo ni aina gani, lakini baadaye anakuambia hii risiti nini ndogo. Akiona kabisa hii huku hatuendi sawa, anakuambia jina la mwenye mzigo liko wapi. Sasa wewe fikiria, mtu ametoka Kongo kuja kununua mzigo hapa, amepewa risiti karibu za milioni 3, yani bunda liko hivi hivi. Huyo mtu kila duka atakuwa anaandikiwa jina? Haiwezekani. Lakini risiti zile ni halali zote. Mwisho wa siku wanauchukua ule mzigo, anakuambia twende hapo hapo Kago. Ukifika Kago anauandikia, kama imeshindikana kutoa hela, anauandikia huu mzigo umefanyaje, umezuiliwa. Ndugu yangu, mzigo wa kuuza tarehe 25 Disemba, yani Christmas, mtu wa Kongo hapa mzigo inatakiwa afunge tarehe mwisho tarehe 10 ili akauze Christmas, lakini mzigo unazuiliwa toka tarehe 10 mpaka leo hii. Hata wenyewe waandishi mngekuwa mnaweza, mngekuwa mnatembelea kwenye makago. Tembeleeni kwenye makago, mizigo ya watu imekamatwa, kisha uandikia hana habari nao. Kwa hiyo hela nyingi na kumepotelea. Kwa hiyo sasa hivi hatupati tena wale wateja wetu wa Malawi, wa Kongo wenyewe wanakuja wachache, wa Zambia hawaji kabisa, wanakuambia hatuwezi kwenda. Anakuambia Watanzania ni wezi. Tena wao waseme Watanzania, wanasema serikali ya Tanzania ni wezi. Kwa hiyo biashara zimekufa kwenye makago, si wenyewe ni ziki tupu. Kwa hiyo hili swala mimi mwenyewe naona yani ni sahihi kabisa. Yani kama tamko litoke ni kwamba hawa TRA wanaokuja kutusumbua humu, unatoka tu hapo nje, hawa hapo. Sisi tunataka hao waondolewe kabisa, hata wale wanaokaa kwenye makago waondolewe kabisa, ndipo mgomo huu uishe. Lakini story, maneno, siasa si hatutaki. Kwa hiyo mgomo huu utaendelea tu bila kuleta bila kikomo, kama kutakuwa na maneno ya kisiasa. Milango ni hilo.